Na mimi kama mwananchi wa Kenya, hata kama mimi ni UDA Secretary General, lakini kama mwananchi wa Kenya ambaye naamka asubuhi naenda kwa duka, mimi najua na mimi nasema ukweli kwamba ukweli gharama ya maisha iko juu. That is the truth. Hiyo ni ukweli, sababu hata kama unafanya kwa serikali na ukuje hapa mbele ya wananchi na useme ati kwamba gharama haiko juu, utakuwa pumbavu nambari moja, sababu ukweli wa maneno ni gharama ya maisha iko juu. Na mimi ningependa kuomba kwamba masuala haya ya gharama ya maisha, na naomba tafadhali, bila hata kuwashurutisha, masuala haya ya gharama ya maisha is a collective effort that is going to help Kenya. Sisi tunaomba tafadhali kwamba tuweke akili zetu zote pamoja kama viongozi, tusaidie hawa wananchi. Na tukikuja kwa hawa wananchi, tafadhali pia ikuwe nafasi ya kusema ukweli, vile Osotsi umesema, vile Wamboka amesema, vile nyinyi viongozi wote mmesema. Iwe nafasi ya kusema ukweli, sababu hiyo maneno mnasema ni ukweli. Ni shida tu ni kwamba hamsemi ukweli yote. Mnasema ikifika mahali mnataka kusema ile ukweli kabisa, mnaachia hapo. Sababu ukweli wa maneno, hii maneno mnakuja kuongea hapa, Ayub Savula, wewe Osotsi, wewe Wangwe, mkikuja kule State House, sijaisikia ukiambia rais hii maneno kule State House. Nyinyi mnakuja hapa mnaongelea kwa matanga. Hiyo ndio ukweli wa maneno. Niseme nisiseme? Nitoboe nisitoboe? Mheshimiwa Wangwe, wewe nimekuwa na wewe pale State House. Wewe Wangwe, wewe nimekuangalia nikakushangaa sana. Hii maneno unasema ya taxation, hata hukutamka neno moja mbele ya rais. Uliongea mambo yako binafsi. Wewe Savula, jana nimekuwa na rais, umenipigia simu nikiwa na rais. Mambo ambayo unaniambia ni kwamba 2027 unataka ujiunge na serikali, ati kwamba rais ni 10 years. Haukuongea hii maneno ya taxation kwa hiyo simu.